Cha pili wewe nyoosha tu, fanya hivi. Kipindi cha kwanza timu imecheza na kama kawaida kwenye mfumo.
Yeah.
Kipindi cha pili Benchikha akasema mbona inawezekana kucheza mabeki watupu?
Ngoja
Inawezekana. Inawezekana.
acha waingie.
Ah, umeona shughuli. Na yule ndio mwalimu ambaye unaweza kumuelezea bila stress. Umerelax, umetulia, wala upati shida kuanza kuzunguka, mwalimu wetu angalia sasa, subiri niingie Google, ni Google hapa. Unaisumbua Google. Benchikha anaelezeka. Hata kumuuliza mtoto mdogo wa darasa la 7 hivi anakuelezea. Na hii yote imetokana na Fatiha ya John Raphael Bocco siku ya mazoezi pale. Niliwaambia tunafanya mazoezi, mechi inakuja Jumanne.
Kwa mwenendo huu tutegemee wachezaji wengi ambao pengine hawakuwahi kupata nafasi tangu ameingia pale Simba, unaweza kuwa mwanzo wao mzuri kutokana na aina ya mazoezi wanayofanya huko kambini.
Exactly, tumwachie mwalimu, yeye ndo anawatambua wachezaji, lakini pia hongera kwa mwalimu wa viungo. Wachezaji wetu sasa wamefunguka, bado Baleke anatakiwa kuendelea kufunguka na wana Simba wamuombee dua. Yule mchezaji mkubwa, kwa hiyo lazima akutane na maghadhabu makubwa makubwa. Kwa hiyo tupo kwenye maombi, na mkiingia kwenye maombi msisahau kumwombea John Baleke.
Mtoleza sadaka kabisa.
Yeah.
Na lakini katika dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa tayari, pengine kwa kikosi hiki cha Simba unadhani kuna haja ya kuongeza aina yeyote ya mchezaji katika kikosi hiki?
Nafikiri mwalimu kama atahitaji kuongezewa wachezaji kwa sababu yeye ndo anauelewa zaidi. Yeah. Tumwachie wachezaji. Huyu nani huyu? Tumwachie mwalimu. Kama kuna mchezaji anataka kuongezwa, anaona kuna sehemu anahitaji kuongezwa mtu, basi viongozi watii kile ambacho mwalimu anasema.
Kwa mwenendo huu KMC vipi, mnatabiria kupiga ngapi? Wenzenu walipiga 5.
Kumbe tunacheza nao lini?
Na wanaofuata timu mchezo unaofuata katika ligi kuu ya NBC. Mnapumzika kidogo kimataifa, mnarudi katika ligi yenu ya nyumbani ambayo mnatarajia kubeba tena kombe hili baada ya kwa muda wa miaka miwili bila kombe.
Okay. Sasa mpaka sasa hivi unajua KMC nao hawaelewi, wamepagawa. Yaani Benchikha anatengeneza timu ambayo lazima kuwe na jini mfarakano. Umeelewa? Yaani mnapigwa jini mfarakano hamuelewi. Na mpaka sasa hivi KMC hawajui mechi wanacheza wapi. Na ni mechi hawajui bro. Na hiyo ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Na hii ni 40% tu. Yaani ukisikia wanacheza na Simba, kwanza umo kambini ya kukaliki. Yaani lazima kuna wachezaji watajivunja, watakumbushia madeni ili mradi tu kuwa na mfarakano, yaani wasielewane. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kaka hatujajua tunacheza wapi na KMC. Tunaomba ataje ratiba mapema ili sisi wafia timu tupumzike kidogo, na leo tumeshinda sisi tunaitwa machawa, tumepumzika kidogo.
Tumepata pumzi.
Kaka, tumesemwa sana.
Bwana.
Sema sana. Lakini ni kawaida, ni kawaida. Wana Simba sio wanafiki. Wakikupenda wanakupenda. Leo kaka nimefutwa sana majasho hapa na wana Simba.
Kwa burudani uko nayo.
Ila ukiingia kwenye page yangu ndio hao hao wanao comment chawa, mfia tumbo, jina nini? Tumemaliza. Tumemaliza fresh.
Sisi tumemaliza, tukutane baada ya mechi ya KMC au katikati hapa tutatafutana mambo yaende sawa.
Hatuondoki, tunaisupport Al Hilal, wewe vipi?
Bwana, mpaka saa 4 usiku.
Ah kaka, tumeshinda.
Leo kutoka hapa saa 6.
Sasa tunaenda nyumbani tunafuata nini? Haya huko nyumbani mimi nawahi nini? Nishalipa kodi sidaiwi. Umeme sidaiwi. Haya nawahi nini? Sina bebi yoyote. Haya niambie nawahi nini?
Unaishije bila baby?
Sina bebi kaka. Nimesema nusu finali nikiingia nitawatambulisha shemeji yenu. Yaani Simba akiingia nusu finali pa. Yaani hata kama wewe yaani ukiona tumeingia nusu finali pa, mwanaume atakaye kutana naye getini, huyo huyo ndo atakuwa shemeji.
Oh, ngoja niwe kwanza.
Ah, unaweza ukawa wewe.
Tumwachie Mungu.
Na utakuwa umepata mke.